Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update ya kuhusiana na moja kati ya maqueen, malkia wa Bongo Movie ambao sasa hivi anajishughulisha na shughuli nyingine za kutafuta pesa, yani wanasema kwamba ujasiriamali. Huyu hapa ni mfanyabiashara na ni socialite anayefahamika kwa jina la AUNTY EZEKIEL ambaye ameshawahi kuwa na mahusiano na Mose Iyobo kwa muda mrefu sana, na wana mtoto wao wa kike anafahamika kwa jina la Cookie. So ni kwamba bwana AUNTY EZEKIEL bwana amebahatika, ni kwa muda mrefu sana alikuwa ni mjamzito, na hivi karibuni tu ni kwamba amejifungua na amepata mtoto wa kiume ambaye ye mwenyewe anamuita Norman. Bwana huyu mtoto anafahamika kwa jina la Norman. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mtoto huyu bwana amezua gumzo mtandaoni ambapo watu wengi sana wanajiuliza kwamba je, baba wa mtoto huyu ni nani? Bwana, hilo ndio swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, na maneno yamekuwa ni mengi kiukweli, kila mtu anajiuliza, ambapo hiyo bwana imetokea tu baada ya yeye mwenyewe AUNTY EZEKIEL kuweka video. Tulishazoea akiwa anapiga picha akiwa mjamzito na vitu vingine kama hivyo, lakini ni kwamba siku kama kadhaa zilizopita ameposti video akiwa hospitali katika recovery pale, ni kwamba ameshajifungua na ameposti video hiyo akiwa anaimba kwa hisia kali sana. Ni design kama vile amefurahi mno kwa sababu alikuwa na mtoto wa kike na sasa hivi amepata mtoto wa kiume, huyo anafahamika kwa jina hilo la Norman, na ni kwamba ameposti video hiyo na kisha akaweka pale maelezo, ameweka caption pale, ambapo caption hiyo bwana ilikuwa inasomeka kwamba thank you God for this gift, kwa herufi kubwa kabisa, yani namshukuru na kushukuru Mungu kwa zawadi hii. Kisha akaweka pale emoji ya kushukuru, akaweka emoji pale ya kama mama akiwa amebeba mtoto, then akaweka hashtag, akaweka pale hashtag my Norman smile, akaweka alama ya kopa, then akaandika hashtag tena my boy, my boy boy. Hapa nadhani alitaka andike my baby boy, sema tu ame misspell kidogo hapa, ameandika hivyo my boy boy. So baada ya hapo akaandika pale kwamba ameweka kama tarehe ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020, yani tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hiyo ndio tarehe ambayo mtoto huyo bwana amezaliwa. Hiyo ndio birthday ya mtoto wa AUNTY EZEKIEL wa kiume anayefahamika kwa jina hilo la Norman. Na pia vile vile ni kwamba ameweka pale account ya Norman ya Instagram. Kama unavyofahamu ni kwamba ma celebrity wengi sana hapa Bongo wana tabia hiyo kwamba wakipata watoto huwa wanafungulia akaunti zao za Instagram. Hiyo inakuwaga ni moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya sana, yani anaanza kutengeneza fan base ya mtoto kipindi bado akiwa mdogo mpaka anavyozidi kukua, yani anaanza kuposti picha na nini na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwaga wanafanya sana hawa ma celebrity wa kibongo. Kwa hiyo naye pia AUNTY EZEKIEL amefungua account ya Instagram ambayo inafahamika kwa jina la He is Norman, yani yeye ni Norman, yani ile he is Norman, nisema ameiunganisha. Mtoto anafahamika kwa jina hilo la Norman, ni jina fulani hivi unique sana, sijalisikia kwa watu wengi, na yeye ni mmoja wao. So ni kwamba amefollow account hiyo ya Norman, sasa imefollow watu wawili. Tulitegemea kwamba at least katika ile account tutajua kwamba baba ni nani, atamfollow na baba wa mtoto, lakini hapana, haijawa hivyo, bali tu amefollow pale Cookie la Princess, yani mtoto wake wa kike wa kwanza kabisa ambaye amezaa na Mose Iyobo, dancer wa WCB na choreographer wa timu ya WCB katika upande wa dancing, and then akajifollow na yeye mwenyewe AUNTY EZEKIEL. But tumekuja kucheki hapa katika upande wa followers, tayari account hiyo ina followers takriban 16,000, na profile picture pale ni yeye mwenyewe AUNTY EZEKIEL. Kwa hiyo nahisi kwamba hajaposti chochote humu, bali tu ameandika pale woman Norman smile, yani Norman maana yake smile, Norman slash smile, yani maana ya Norman maana yake, yani jina la mtoto huyo Norman maana yake ni smile. Sasa hatujajua kwamba hiyo Norman imetumika kama lugha gani, labda Kilatini, Kifaransa, Kireno. Atakuja kutuelezea mwenyewe labda siku ya 40, siku ambayo mtoto huyo atatolewa nje. Nadhani tutakuletea update zaidi, cha msingi kuwa karibu na sisi. Then akaandika pale men with blessings of Allah, yani ni mwanaume ambaye ana baraka kutoka kwa Mungu. Thanks mom and dad.
Ameandika hivyo katika bio pale. And then ni kwamba tukirudi katika posti ile ambayo iliyoandikwa pale mwanzoni ni kwamba alikuwa anamwimbia mwanae wimbo wa Nandy na Alikiba ambao umetengenezwa na Kusa. Tunaanza sasa kukuunganishia zile dot ili uanze kupata picha kamili. Ni kwamba wimbo ambao AUNTY EZEKIEL amepost akiwa anaimba wakati yuko na mwanae hospitali pale, ni wimbo ambao umeandikwa na Kusa. Kusa ndo mwandishi wa wimbo huo na mwimbaji mule ndani alikuwa ni Nandy pamoja na Alikiba. Lakini kama unavyofahamu kwamba AUNTY EZEKIEL yuko karibu sana na timu ya WCB, kwa hiyo pale hakumtagi Alikiba bali amemtagi Nandy tu peke yake ambaye ndiye owner wa ule wimbo, lakini ilikuwa ni featuring Alikiba, lakini Alikiba hajatagiwa pale kwa sababu ya hizo issue za kisiasa kidogo hapo za hapa na pale, kwamba yeye yuko karibu sana na timu ya WCB, kwa hiyo hakumtagi kabisa Kiba. Kwa hiyo Kiba ni kama vile sumu fulani hivi. Then akaandika pale written by Kusa. Hii haikuwa na maana sana kuiweka katika hii post, yani hakukuwa na sababu ya muhimu sana kuweka kwamba wimbo umeandikwa na nani, lakini amempa shout out pale Kusa, ambapo hiyo ndio inaleta zile maneno ya hapa na pale kwamba yule mtoto ni wa Kusa, na hilo tulishaliona tokea muda, kwa sababu kipindi AUNTY EZEKIEL na ujauzito ni kwamba hizi tetesi zilikuwepo kwamba amezaa, ule ujauzito ni wa Kusa, na kipindi fulani hivi hata yeye mwenyewe pia AUNTY EZEKIEL alishawahi kuposti picha from nowhere. Yani aliposti tu katika Insta story yake pale juu aliiweka picha ya Kusa from no reason, for no reason, bila sababu yoyote ya msingi. Na pia vile vile tukapita kwa Kusa napo tukakuta tena kuna picha ya AUNTY EZEKIEL akiwa mjamzito. Kwa hiyo watu wakawa wameshaelewa kwamba zile tetesi inasemekana kwamba ni kweli, yani lisemwalo ni lipo, na kweli tukajua kabisa kwamba hao wawili wana mahusiano. Na hata hivyo mtoto mwenyewe Norman mwenyewe ni kwamba ni mweupe, ni rangi ambayo Kusa pia na yeye ni mweupe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na watu wamekuwa wakimsumbua sana AUNTY EZEKIEL kuhusiana na baba wa mtoto aweke wazi na nini na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho sasa kimetokea kwamba kimemkera AUNTY EZEKIEL, na ameweka ukurasa katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka posti moja ndefu ndefu sana ambayo inazungumzia issue hiyo, ambapo ameandika kwamba ameposti picha ya mwanae, ameikata sura, lakini ameandika sasa caption kwamba huyu he is Norman, ni mtoto wangu mimi, kazaliwa na baba gani? Mweupe, mweusi, wa blue, hayo hayawahusu jamani. Naomba nisamehe niseme kitu kimoja. Katika maisha hakuna anayepangiwa maisha, hakuna afundishwaye cha kufanya. Kama nyie ni wajuzi wa hayo, nifundisheni na kupata hela za kula basi. Akaonyesha pale emoji kwamba amechukia. Then akaja akaandika kwa herufi kubwa kwamba point ni hii, sitaki, sitaki, sitaki. Akaendelea kuandika kwamba sitaki, sitaki, sitaki kutungiwa baba wa mtoto wangu, awe kijana awe mzee, hayo ni maisha yangu binafsi. Maana hata nikizaa na nani hakuna anayenisaidia hela ya kuwalea hawa wananchi, ni kazi yangu mimi mwenyewe binafsi. Hivyo basi msimuwekee mwanangu mababa wasiohusika. Thank you. Akaweka pale emoji ya kushukuru. So hicho ndo kitu ambacho ameandika hapo AUNTY EZEKIEL, ambapo watu wengi sana wamekuja wakicomment kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuweka AUNTY EZEKIEL kwamba hataki watu wawe wanaanza kulinganisha kwamba babake ni huyu, babake ni huyu, awe mweupe awe mweusi. Amesema kwamba aachwe kama alivyo kwa sababu hayo ni majukumu yake na ni maisha yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini akiwa kama celebrity, of course watu hawawezi wakasikiliza hayo, wataendelea kumfuatilia tu. Ni kitu ambacho ni obviously lazima kihappen, na ukiwa kama mtu uko matured unaelewa kabisa kwamba what's popping, what's going on, nini kinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba hii ndio issue ambayo imehappen, lakini all in all ni kwamba AUNTY EZEKIEL mwenyewe ameshaweka mambo wazi, amesema kwamba kwa sasa hivi hataki kabisa watu wamzungumzie baba wa mtoto huyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vile vile ni kwamba kistaarabu inatakiwa respect privacy kidogo, sometimes unamwachia space kama alivyosema. So ni kwamba watu lakini hawajajali hilo, wamekuja bwana wakashuka ma comment kibao. Huyu hapa anaitwa Martha Collection ameandika kwamba ukiwa superstar lazima utaongelewa na wengi. Ungekuwa kama sisi, nani atakuongelea? Hata ukizaa na dogi, umaarufu uliutaka. Ukijua maisha yako lazima yafuatiliwe tu, hata kama hayakuhusu.
Hiyo ni comment ya moja kati ya wadau ambao wamekuja kuandika pale. Lulu Gora yeye amekuja amesema kwamba pole, tusamee, tuzoee tu. Kuna mtu hapa amekuja hapa muuza chips wa kishua amekuja amecomment na kusema kwamba baba ni kusa tu, yani yule mwandishi wa ile nyimbo ya Nandy na Ali Kiba. Edita amekuja kusema kwamba watu wana ujinga kweli, unataka umjue baba wa mtoto una uko naye huyo baba wa mtoto, kwamba utakosa shangazi wakuache mama. Mungu kakupa kuhusu baba unajua wewe na Mungu wako. Mungu akukuzie watoto wako, amina. Hizo ni comment za wadau wamekuja wameporomosha hapo mambo yao. Ni hivyo bwana, hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na issue hii hapa. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Kila comment nitakayokuwa naiona nitakuwa nikiisoma na kuireplay. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.